Inahadithiwa ya kwamba bweha siku moja alipokuwa akitembea katika moja ya mabonde, likauangukia mkia wake jiwe moja kubwa kabisa. Akajitahidi bweha huyo kujikomboa, akawa anajivuta kulia mara kushoto, lakini bila faida yoyote. Ikapita siku ya kwanza na ya pili akiwa bweha hana hila yoyote ile. Na alipohisi ya kwamba ataangamia kwa sababu ya kiu kikali, akaona hakuna hila yoyote isipokuwa njia pekee ya kuokoka ni kuukata mkia wake. Na akaukata. Akaondoka njiani, akakutana na bweha mwingine, akamuuliza, mbona umekata mkia wako wewe? Akajibu na kusema, sasa nahisi kama vile ndege ambaye anaweza kupaa angani. Sijui vipi nilikuwa nastahimili kuwa na mkia huu ambao unaniudhi kila ninapokwenda. Akaendelea bweha kumkinaisha huyo bweha mwenzake kukata mkia mpaka akakubali. Na akaukata mkia wake. Akamuuliza, ni raha gani uliyopata kukata mkia wako, raha ulionihadithia? Je, ulikuwa unaniongopea? Akamwambia, ole wako ukiwaambia baki ya mabweha kwa maumivu uliyoyapata, kwani wao pia wasipokata mikia yao watakaa wanatucheka na kutufanyia stihizai, na tutaishi miongoni mwao kama wageni. Sasa twende pamoja tukashawishi baki ya mabweha nao pia wakate mikia yao. Wakawa kila wanapokutana na bweha wanamkinaisha kukata mkia wake na kwa raha, na yeye pia anaitikia kwa kukata mkia wake. Hadi kukata mikia ikawa ni tabia na ikawa ni kawaida kwa mabweha wote mjini, mpaka zikajengwa taasisi mbalimbali katika jamii ya mabweha za kukata mikia. Na bweha mwenye akili timamu ambaye hakati mkia wake wanamcheka, wanamwona kwamba amepitwa na wakati. Niliposoma kisa hiki nikakaa naona baadhi ya tabia na mitindo ambayo inakwenda kinyume kabisa na maumbile asili ya mwanadamu, mitindo ambayo imetapakaa katika jamii ambayo inaitwa ni mitindo. Kwa mfano, mtindo wa kukata jinzi au kuifanya ina matobotobo au ina viraka. Akili timamu ya mwanadamu inasema kwamba nguo inashonwa inapochanika, lakini kuchana nguo hii ni kinyume kabisa na maumbile. Sasa ni nani huyu bweha ambaye aliyechana nguo yake na akakinaisha dunia nzima kuchana nguo zao, hadi zikawa nguo nyingi madukani na masokoni zimechanwa chanwa, na anayevaa suruali nzima anafundishwa njia ya kuichana, bali zikatengenezwa mashine hasa special za kuchana nguo na sio za kushona kama cherehani. Na utapokutana mmoja katika hawa mitindo kama hiyo, ukimuuliza kwa nini umeichana nguo yako, anakuwa hana jibu la kukujibu, au atakwambia ndio mtindo. Jibu la kusema mtindo ndio jibu ambalo wametuletea mabweha wengi ambao wanaotoka katika nchi za kimagharibi. Isambazeni video hii kwa watoto wenu, ndugu zenu, ili wapate kuepukana na tabia hizi za mabweha hawa. Mwenyezi Mungu atuhifadhi sisi na watoto wetu na